Mradi wa TAZA ni mradi ambao malengo yake mahususi ni kutuunganisha na majirani zetu wa Zambia. Mradi wa zaidi ya shilingi trilioni 2 fedha za Tanzania, ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kipande cha kwanza kinaendelea vizuri, njia ya kusafirishia umeme 60% na kidogo, lakini vituo vya kupoza umeme 30%, nyakati mbili za kumaliza. Vituo vya kupoza umeme mwaka kesho mwezi wa 5, na njia ya kusafirishia umeme mwaka huu tunatakiwa tumalize mwezi wa 10 au wa 11. Kwa hiyo kuna mambo mawili ya kufanya. Huko wajibu wetu sisi kama wateja na tunaolipa, tunatakiwa tuendelee kusimamia na kutekeleza wajibu wetu, lakini mkandarasi naye ana wajibu wake. Kwa hiyo tumewaachia wote wawili. Wale mameneja miradi walioko huku wanawakilisha TANESCO, tumezungumza nao waendelee kuhakikisha wanalala na kufuata matakwa ya mkataba. Ziko changamoto za mvua ambazo zilituathiri nyuma, lakini sasa hivi mvua hakuna. Kwa hiyo tutumie kipindi hiki cha wakati mvua hakuna kukimbia na kufanya kazi, ili mvua zitakaporejea baadaye basi tu tunafanya kazi zile ambazo haziwezi kutuathiri kwa sababu ya mvua. Mvua haiwezi kuwa sehemu ya athari ya kusababisha tuchelewe tena. Kwa mimi nawashukuru wahandisi wangu walioko huko wanafanya kazi vizuri, waendelee kusimamia. Kazi ya kusimamia miradi ni ngumu, na sisi kuna vitu wametuomba makao makuu, tunaenda kusimamia, tuwawezeshe ili waendelee na kazi vizuri. Wateja wetu waendelee kuwa na imani. Vituo hivi viwili ambavyo vimekamilika vya kupoza umeme Cotex Iringa na hiki cha Makambako vinatuongezea uwezo wa kuwahudumia vizuri. Na jana tulikuwa na kikao na mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James, ametupa maombi maalum ya mashamba 26. Tumekubaliana naye kwamba tunaenda kujipanga ili tuweze kuleta huduma hiyo ya umeme haraka, ili kwenye vikao vya mabaraza ya biashara ya mkoa tunapovuta wawekezaji basi mahitaji yao pia tuwe tunasikiliza. Tutaleta umeme huko katika mwaka huu wa fedha ili tuweze kuitikia wito wa mkuu wa mkoa wa Iringa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.